Haina shida. Chakiagizwa hapa hicho mimi sina ulichoagizwa. Ila samahani nishindwa kumwambia, na mimi nijua hicho kitu kitapatikana. Ila bado safari haujaishia hapa. Kuna mtu akuelekeza mimi hicho kitu faje utakipata wapi?
Yaani aliyekuagizia naye hana, inabidi
Yaani aliyoniagiza kwake mimi nikachukua hicho kitu ambacho niniagiza yeye hana. Na huyu mtu sasa aliyosema mimi si hana, akaniambia kuna mtu mwingine sasa utakipata kwake yeye, ila utabidi usafiri hapo, toke hapo uende Mtwara.
utoke Lindi uende Mtwara.
Mtwara. Mimi huu mpaka Mtwara. Mtwara, kufika Mtwara
Wakati wa kuondoka nao uliondokaje? Ulisukuma tena na Mungu ama uliondoka na
yeye alinipeleka moja kwa moja, tukapanda gari sawa, nikaondoka mpaka Mtwara. Nimefika Mtwara stendi nani, stendi mpya na hisi. Nikashuka pale, akaniambia kuna mtu anakuja kukupokelea hapo hapo. Tukafika kule mtu akaja akanipokea. Kunipokea akaniambia sasa hapo tunaondoka mpaka wapi? Unapajua Newala? Newala kasema mimi sipajui. Umeona? Akaambia utapita, tutapita wewe utafika tu Newala. Kufika jamaa akafika, tukafika akasema tuende tukalale Masasi. Tukalale Masasi, kuna vitu tutakavyochukua chukue pale, afu ndio tuende kule. Tukaondoka mpaka Masasi. Masasi kama tumelala hotelini, nimekula chakula nini fresh. Kesho asubuhi saa 12 tumeamka, kaka tukaenda kwenye magari madogo madogo yale yako Kaumo pale. Tukaenda Kaumo pale CCM huyo mpaka Newala. Kufika Newala tukaribishwa tena vizuri. Kwamba huyu mgeni wetu, jamaa akasema mgeni wako, taarifa zake wewe ninazo bwana, muda sana. Haina shida, karibu karibu karibu. Karibisha ndani. Cha kwanza baba, msosi nao kula pale ni mboga ambayo kwa sijawahi kuila hata mara, yani sijawahi kuiona na sijawahi kuila. Mboga maji, kama majani majani hivi.
ni hiyo ndio mara ya kwanza kuiona
Baba ni chungu na nakula na ugali. Ugali wa muhogo. Umechanga.
mboga gani hiyo?
Sijui hiyo mboga.
Lakini ni tamu.
Baba ni chungu hatari, kabla unakula, lakini wewe utashuka tu. Na kweli nimepiga nachukua na mega kwa kinyaa. Yaani natoweza pale kwa kinyaa. Lakini kitia mdomoni ugali unaenda fast, asisikii tena chochote kile.
Yaani hasa ilikuwa ni mlenda au
Yaani mboga ya majani kabisa ni nyeupe, yaani ni mchunga wapi?
mchunga?
Mboga ya majani. Sio mchunga. Umeona? Siku ya kwanza, siku ya pili. Hiyo mboga tena andaliwa, akaambia katakata nani? Katakata na vile nani viko kule kwenye ile nani wanaita nini ile? Anahitaji ile. Alitaja jina pale. Nikani nimeshika sababu sitaki yani mpaka kila kitu nikishike shike mpaka nikinasi kile kitu. Akaniambia nini?
Hicho ni kitu cha kula ama ni kitu?
Sio chakula, ni vizimba. Akaambia viko kwenye vizimba hapo. Akasema wewe katakata mchanganyie, leta huku. Kumbe pale anachanganya vitu vya nyama nyama hapo. Baadaye nishakula nimemaliza, niliona vipande vipande, akaniambia hivi, hapo unajua kuna vitu na nini na nini. Hapo kuna, akaniambia kuna nyoka hapo umekula, umekula kenge, umekula mamba, umekula siji nini, akataja vitu vingi vingi, siji nini, yani vitu vingi vingi vya ajabu ajabu yani
Yaani katika mboga mboga ambazo
ambazo nimekula mimi hapa. Kama tunabidi tukwambie kwamba nafikiri nimekula. Ulage nyoka, nikamwambia mimi nyoka silagi. Kama ushakula sasa hapo. Si utatapika, si utafanyaje? Kama hao jamaa nitania nini? Siku kwa siku akaambia bana mzigo wako huo hapa. Ila kutoka kwake hapa na mtihani. Mtihani gani?
yaani mzigo ulioenda kuupata kufungia safari kuupata.
Kuupata hapa ni mtihani. Ukifaulu utachukua.
Feri una
Hapo ukifeli unaweza kubaki huko huko. Nikasema, nikamwambia mzee, nikamwambia mzee, wewe hata uniambie nikamwondoe mwanao mimi, mwanao wewe umemzaa, naenda kumuondoa faster. Jamaa akasema kacheka, muondoe mwanangu, mimi siwezi kukuacha salama. Nikamwambia
yaani ulijichoka kiasi ambacho uko hofi.
sihofi chochote tena. Nikatoka pale. Akaniambia tunaenda, ila wewe utaenda kule. Baba ni yani ni mapango ya kufa mtu. Unasafiri kama kutoka hapa tulipo na kwenda Banana kwa mguu. Alafu ni mapangoni tu mawe. Na humo ndani tunasafiri na nini? Diesel imenunuliwa, diesel dumu lita 5.
Imefungwa vitambaa. Mifungo karibuni mitano ile. Tumefunga kwamba ile vitambaa unakuwa una nani kikiisha ni unawasha kibiliti. Unawasha mle ndani kwa sababu ni usiku, ni usiku. Unawasha mle ndani, unaenda pango kwa pango, ni usiku, alafu niko peke yangu. Babu wewe.
Peke yako sasa ungejuaje njia hizo?
Baba ananiambia njia haito udanganya. Mimi naishia nje, utaenda.
Utakapokata kona
Utaiona hapo hapo wewe utakiona. Hicho kitu nakitaka utakiona mwenyewe. Utakiona kiko peke yake. Kiko juu ya meza. Nimeingiza, nimewasha ile dude nikalifunga kama vile nani, kama kuni, nikabeba mgongoni kama begi hivi. Nimefunga huku na huku nani hivi kama zile watu wamefunga za vitenge. Nikafunga huku na huku. Nikatumbukiza hapo, ikakaa hapa. Kuni zikakaa huku nyuma. Huku ndo vitamatama nimefunga funga. Nikawasha, nikata ile dumu nimeshika mkononi. Nachovya lile pale, nimetoboa kidogo ile nani, mdomo ukawa mkubwa, nachovya hivi, nawasha na kibiliti. Natembea. Tembea kwenye mapango, tembea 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 tembea.
yaani kama
Basi kama sifiki. Tembea tembea usiku kote, tembea we. Likizima nawasha, najua hapa limeisha, nachukua lile nachoma lingine. Nawasha tena. Sasa hapo yakiisha madude haya. Kwa njia hii hapa ninapopita hivi. Nitarudi vipi? Ndio kweli huyu jamaa alivyosema kwamba kufa nitakufa. Sababu nacheza sasa, natumia hisia za kuwasha ile midude ili isije kaishia njiani mpaka nitoke nje. Kwa budget, yani natumia mpaka akili.
yaani kwa muda inabidi ubane budget
Nikawasha, nimeondoka mpaka nikalikuta dude ile pale liko kwenye chupa limefungwa. Akamwambia huku ndo sehemu yake. Na niambia ukifika pale unavua nguo zote. Unabaki uchi, unapiga magoti, unapiga hodi, anambia jamani nimekuja kuwafuata hapa. Sawa. Kila mchawi yoyote unayemjua duniani anakuja anapiga magoti hapa, anaomba kila kitu kinachokuwa kinakuwa. Mwenyezi Mungu ndiye ameumba vitu vyote. Haijalishi na mimi hapa sijaja kwa ubaya wala nini. Sawa, nimekuja kwa wema na mimi na jambo langu nahitaji mimi. Si huyu mtu usifanye chochote kile. Naomba mnisaidie nibebe hichi kitu kwa usalama. Naombeni nikiwa uchi. Nikaenda nikachukua kile nikakishika na mikono miwili. Ile dumu nikaliweka chini la diesel, nikabeba na mikono miwili, nikabeba likatoka. Sawa? Nilipolibeba ni mkononi, nikalichukua kile, nikakunjua kitambaa kimoja katika vile ilikuwa vinaungua ungua, nimekiweka hivi bado kizima zima hivi. Nikakikunja nikafunga kwenye nani, kwenye shingo la nani. Sawa? Baada ya kuwa nimechukua kwenye shingo lile pale, nikaweka shingo likakaa kama vile cheni. Nikakaa hapa mbele kwenye tumbo. Nikaninginia hapa. Nikaacha tena kinani kachovya pale, nikaacha nikaongeza lingine ikawa ya pili. Mara kizima natupa hivi, najua hapa atanifikisha. Haya nimpeleka nimepeleka sita. Amenifikisha mawili, sawa? Haya manne yalikuwa yamebaki. Najua atanifikisha huyo, nimeondoka. Nimerudi tena. Na niliambia usigeuke nyuma. Baba huko na nisikia tena. Kwa vile vinaanza kuja nyuma. Unasikia mwili nywele zinasisimka, mgongo. Yaani inaweza sina shikwa, sina kanirudishe nyuma, sina nifanyeje. Mimi wangu tunaondoka tu natetemeka, kukojoa sikojoi, kunya sinyi, oh nimerundoka. Oh pressure.
yaani pressure mambo yanaruka,
Natetemeka we, nywele muda wote asisimuka tu kidogo
yaani kama unafika mahali
mpaka nikafika. Kufika pale toka nje, nimeshatokezea nje, mzee yule simuoni. Nikasema sasa saa ngapi? Nikakaa pale pale nje. Ile midude ikachimika pale chini, nikaa nawasha moto. Ile midude nikaongeza tena vingine kama hivi vitatu. Kasha kama vyote vimeishia pale pale. Nikabaki na ile nimeshikilia lile nani lile kopo lile. Muda nikaona hiyo kopo ni kitu kinang'ang'aa, kina mfano kama hivi.
hilo kopo likoje, unaweza kuelezea?
Kama mfano wa hii. Nikaenda nimeenda, akawa amekuja mpaka nichukua, akampigia simu jamaa akamwambia amefanikiwa, akasema msafirishe. Tiketi nimefika mpaka Masasi. Nikakata tiketi hii hapa. Masasi. Tarehe kwa mwezi wa 12. Hii hapa tiketi. Hii ndio imetoa Masasi mimi mpaka Dar es Salaam. Sawa? Dar es Salaam hiyo kuna tiketi nyingine sema za electronic zisha nani, nikata kwa simu wakati naondoka sasa, nikata kwa simu tiketi ile pale. Pale napeleka wapi?
Kigoma. Narudi tena maana narudi tena Kigoma. Fika na ule mzigo nimempa mheshimiwa, jamaa akasema wewe ni umefanya vizuri sana. Nikakumbuka nikasema huyu jamaa amenisifia kama jinsi alivyonisifia yule. Wa kwanza nimeenda kungoa kile kichwa cha mtu bado hajaoza. Yaani bado ni mgumu kwa sababu kichwa kwenye shingo huku yani nyama yani maki nyama zishaachia, wewe ni kungoa tu, nyama zishaoza oza ni ngoa kwa sababu hapo kuna pingili pingili, kwa sababu ni munja hivi nikavunja hivi nikangoa.
Bado ana nyama
Amenisifia vile vile. Akaambia mtihani umerudi kama jinsi ulivyo. Mtihani uliopata nikamwambia njia utakazopita ndio zile zile, lakini kutakuwa nani kuna utofauti.
tofauti, ila njia ugumu wa njia
Ndio zile zile. Baadaye akaambia sasa utakuja kuongea na Lukuga.
hilo jini
Lukuga. Utaenda kwenye mnyaa, kuna mti unaitwa mnyaa. Mti wa mnyaa ni mkubwa, sasa yuko na mti wa mnyaa kama ule pale. Upo kwenye kichugu. Ndio umeota kwenye kichuguu.
hiyo bado huko huko Mtwara.
Nisharudi sasa, nishakwambia nimefikisha ile nani?
Ah, ukarudi Kigoma.
Nisharudi Kigoma kwa mtaalamu wangu.
Umerudi nalo kumkabidhi jamaa.
Kumkabidhi ile nani kopo lake. Kaambia sasa huko hapa ndo kuna funguo zote. Hapo nafungua kila kitu naona. Leo utaongea na Lukuga sasa. Leo utaongea naye, ataongea shida yako yote unayotaka wewe. Ndio nikaongea sana huko. Nani mimi saa 8. Akaambia twende sasa tukaombe. Nimeomba wewe, omba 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 washa kwenye huo mnyaa sasa, mnyaa mkubwa huo kwenye kichuguu.
Naenda kuomba wapi?
Omba sana, omba omba. Omba kasa na mkosi kweli mpaka huyu kugombana haji. Omba sana.
Masaa kama mangapi?
Yani omba masaa karibuni 7.
Naomba
Naomba tu, nimesimama, nimechoka, nabadilisha style ya naomba, namwambia yeye, nilikuwa nasema hivi, Mwenyezi Mungu, kama huyu mama dunia hii hapa na vitu vyote vilivyoko hapa, naomba mimi Lukuga huyu aje kama yuko kwenye mikono yako na vitu vyote vimiliki wewe na ni sehemu yako Mwenyezi Mungu, naomba nifungulie Lukuga hawezi kuja hapa.
mnaombaje? Hebu zungumza maneno gani?
Sawa.
Kwa hiyo hapo kwenye mnyaa namuomba Mungu,
Mizimu naomba Mungu sasa hapo. Baadaye akaambia akawa amekuja hapa akaniambiaje? Badilisha, amwambie kula na doto. Omba kula na doto au kuwezesha wewe kuleta Lukuga.
sio Mungu tena.
Nikatoa lile neno Mungu. Omba kula na doto, nikaomba tena kula na doto. Kula na doto kwa nguvu zako si na nini na nini, naomba huwa amwambie Lukuga aje hapa. Lile baba upepo ukavuma. Yaani mimi yani hakuna kitu ambacho ni mazoea. Ni kizoea hichi hapa, kingine kinakuja ni kitu cha ajabu tena kingine. Upepo unakuja wa ajabu. Kazungusha zungusha pale, kazungusha zungusha pale. Pepo mkubwa sana. Kasema jamaa nakufa.
Yaani ukizoea jambo hili
Yaani kizoea hichi hapa kinakuja kingine.
kubwa zaidi
Kikubwa zaidi. Upepo kazunguka pale, kazunguka, kazunguka kwenye yule mtu, kaja kazunguka, kazunguka, kazunguka. Nikabidi nipige chini, nianguke chini hivi, yani maana usije kanizungusha kanipiga mtama, nikaanguka chini nikaumia. Nikabidi nichuchumae. Nikochuchumaa pale, ukazunguka pale, kaja pale, kaenda kwenye kile mpaka kwenye ule mti pap, kaingia. Sawa. Naona masaa maajabu. Ile nani, ile nini ile, ule mnyao ule. Vile matonge vile vinani vyake vile vyote vyote vile vikashuka. Yale manani matawi yake yale ya mti ukashuka chini pa ya upepo.
ya huo mti, kwa sababu ya upepo au
Ile ni kubwa na kwa mimi amekuja Lukuga sasa, ameingia kwenye mti mwamba mwenyewe.
mwamba mwenyewe
Baba akatoka akajitokeza hivi hivi baba live manywele mwanangu, si amesokotwa sasa amefanya fanya nini, mijicho ya ajabu nini, yani kama kaoza oza.
kama maraka bwana. Hebu muelezea anavyoonekana,
Yani muonekano kama kama limeoza kama zombi si zombi, yani haelezeki kwa jinsi alivyo. Yani kama tukatoka mafunzo kwenye mdomo, kwenye mapua, yani haelewekeleke, ni kama kaoza, lakini ana yani naomba kwa sababu huyu, kwa sababu huyu ni mtu, huyu mtu.
ukubwa wake, labda kama binadamu
Dude anaangana mti kabisa, ule mti ambao unaona kwanza, ule mti tuseme kama mfano unaona, yani tuseme yani kwenye unaona mti zile ndoo kubwa zile za maji zile. Bora pipa ziwepo hizi.
Pana, yaani kama ni mti labda ni mbuyu,
Upana pipa ziwepo mbili. Sio tena mbuyu tu, mbuyu ushapita tena. Pipa mbili imepita mpaka ule mti. Pipa mbili zidabe, lidude. Yaani ubananishe zile pipa mbili. Yaani la ajabu lime hewani kabisa hilo dude hilo.
bonge la jitu,
Kuga huyo nikasema nikaanza kuongea, nimekaa kimya. Kama ndo Lukuga, mimi na shida, nataka hela. Unaweza kukipa kitu cha kukupa utakiweza?
anakujibu kwa kutumia lugha gani?
Ana baba lugha ya Kiswahili iko hiyo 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 Kiswahili. Sio lugha yani anaongea kabisa lugha ya Kiswahili kabisa. Makini mungurumo wake anabongea ile sauti, yani ndio kidogo ile mpaka atakupasua mbogo mbogo humu.
Yaani sauti inakuwa ni kali afu nzito. Nzito. Jitu limepanda hewani, sioni kichwa, naona tu miguu, yani kuanzia kwenye miguu na tumbo tu. Yaani dude. Dude. Akanambia hivi, mimi katika wawindaji mimi ni mwindaji namba 1. Mpaka umeniinda mimi, kuna vitu unataka uvifanye wewe kafara. Mimi ni mwindaji namba 1, mimi ndio mlinzi wa wanyama wote duniani. Kuna jina nitajia lingine. Mimi ni mnyama ndio mlinzi wa wanyama wote duniani.
Mpaka simba.
Akasema mimi ndo top. Yaani jina linitajia hapo jina mpaka nitaka sema ningekuwa napenda pale ningeliandika pale pale. Kwenye wawindaji, mtu ambaye ni mwindaji yote akaniambia ni kwamba ndo mlinzi, kwa sababu ni kama lipo kama yeye anakuambia analinda vitu vyote. Maana ndo mlinzi mkubwa. Basi baada yule jamaa akaniambia unachokitaka umekipata, kila kitu ulichokitaka umekipata. Haya, mpate kiti wako, mwambie akupe chungu ambayo ndo hichi.
Kiti wako ambaye ndo mganga.
Mganga wangu chungu hichi hapa. Chungu hichi hapa, chungu hichi.
Okay.
Cha kwanza nasema chungu hichi hapa. Mimi si eti naongea ukweli kabisa, hichi ni chungu kabisa ambacho ni mimi nakimiliki. Si eti. Ukitaka ubaya kinaua. Ukitaka mambo mazuri kinafanya mazuri, hichi chungu. Sawa? Sio, unanielewa? Mwandishi, mimi sikudanganya, na ndio maana kabla ya kuja kunichukua maelezo yangu uliniuliza, ikabidi nipigie kwanza simu mwenyewe mtaalamu, mwambie mtu kama akakiona kile chungu kuna tatizo, akamwambia hamna tatizo lolote, hakuna chochote kile. Sawa? Imradi kwamba uliruhusiwa na Lukuga mwenyewe, wewe onyesha chochote. Mali yake yeye hatakuiweka wazi. Hakuna madhara yoyote. Chungu hichi hapa sio cha kwetu chenyewe.
Yaani hicho ni cha Lukuga.
Hii hapa naweka hapa chini. Akanipa hii. Hii maana yake hii ndio naweza kuzima, ni kama mic. Hii ni kama mic. Hii mic inaongea jambo lote lile kupitia hapa, nikiwa na jambo langu mimi hapa. Kama nataka nifanye kitu gani kwenye hapa sasa hivi wakati huu na ni nini ninachokitaka. Sawa? Nahitaji nini? Majibu yatatoka. Lakini kila majibu ni ndani ya siku 21. Jibu lake ndani ya siku
Kwa mfano ukiomba leo baada ya siku 21.
21 ndio matokeo yanatoka. Sawa? Hili hapa. Jambo la heri ndani ya siku 21. Jambo la heri, yani kama ni baraka unataka kitu gani, si fedha, Mungu akusaidie upate riziki, si kazi, ndani ya siku 21 unapata. Kwa heri unaweka hapa. Kwa shari ambacho ndo hichi hapa. Sawa? Hichi maana ni shari, unataka umdhuru mtu. Sawa? Ndani ya siku 90 anaondoka. Sasa ni miezi mingapi? Siku 90 maana nachoma hapo. Nimekoroga na nachotumia kukorogea hii jungu ili na kila kitu chochote kinachokitaka mimi hapa. Hili sio jungu la kusema kile unazika watu mimi nimenunua uchawi nimefanyaje, hamna. Hii ni vitu ambavyo vimetengenezwa kabisa, vimechimbwa huu mti huu, umechimbwa huu, umechimbwa huu, umeenda kule imetambikiwa, kila kitu imetambikiwa. Hata aje mkamchape hawezi kuchapa hichi chake kikatoka. Kwa shari, namaliza na hapo. Sawa. Naweka hapo.
Hiyo nayo siku 90.
Siku 90. Yaani maana kuna mchinja mtu unampoteza. Yaani anakukera, anasikia ukichoma hivi anasikia kichomi, anaumwa, ananyongonyea, anafanyaje? Yaani manuizi unayosema kama unatumia kama umeshika hapa unaambia anataka huyu hapa akonde aumwe, akonde au kama ukimwi. Ukimwi unasikia mtu anaroga ukimwi ndio kama hivi. Kwa maana nimekoroga hapo. Nachotaka kukorogea hichi. Nakorogea hii hapa.
Ndio kama weko.
Nakorogea hivi, nilikuwa nakoroga na koroga na kutaja jina lako, naongea kila kitu chochote kile. Hii ndio inakoroga kila kitu. Kwenye kuchoma natumia kuchoma hii hapa. Sawa. Nikishachoma hapa tayari unasikia kichomi. Kama unasema huyu anataka konde, yani aumwe kwa yani aumwe, yani mpaka maisha yake yaondoke kwa kuumwa tu, tumbo lake lifanyaje nini na nini, kwamba akonde anakuwa kama vile nini, kama nini, Kinyonga unakonda vile vile kama kinyonga, nakwambia kama vile jamaa anaumwa ukimwi anafanyaje, kumbe ndio mtu anatumia njia hizo.
Na huo ndio nasikia mtu anasema
Lakini sasa mimi hivyo mimi sifanyi, siwezi kumfanyia mtu hicho. Mimi nafanya mambo ya heri tu, nataka riziki nini na nini. Msije wakaniogopa watu, kana jamaa anaua, mimi siui mtu yoyote na siruhusi kuua. Sasa yani mpaka niweze kukua, maana kushaua familia zangu zote nimemaliza. Yaani sasa hapo umegusa vitu.
kwamba wewe sasa unayataka mwenyewe
Yaani wewe sababu anakuwa sio wewe tumenikwaza, umenipika kibao nifanye sijui umefanyaje, hicho sijaruhusiwa. Kwa sababu mimi hapo nakuta nimezungukwa na viumbe wote hapo wamenizunguka.
kwa jinsi ulivyopigwa
Umeona? Haya. Nakuja hii hapa. Ni ulinzi wangu, maana natembea sehemu yoyote ile. Kama kuna kitu chochote unaona kibaya kwangu, nakuja kuja njozi njozi usiku usiku nalala nayo. Yaani huyu kama mke wangu.
hiyo fimbo
Na nayo huyu. Nakuwa nayo huyu ndo mzima sasa, ambao ndo ulichapa kabisa mwili wangu. Nimekonda nikakuja mpaka ninanenepa. Mzima ndo huu. Huu ndo mzima. Hii iliingiaje mpaka inakaa humu ndani?
hiyo
Na humu kuna ilizi kabisa humu ndani. Sawa. Hii humu wote watu wote ni viumbe walioko humu ndani.
hiyo njia ya chupa ni ndogo na hivyo vitu vinaonekana vimeshona,
Na vimeshonwa hapa. Hao ni viumbe hao.
vimeingia ingia vipi,
Viumbe wanaingizwa kwa njia ya dawa. Na nakupa kabisa huyo unakaa naye. Hawa wanakaa siku 500. Siku 500 sasa sijajua ni miezi mingapi. Mimi kazi yangu ni kuya, ikifika kila siku moja ni kuchora mimi hapa. Nachora siku moja moja, nachora siku moja mpaka siku ikifika 100 nachukua karatasi naweka pembeni. Mpaka ifike siku 500. Maana ni uvumilivu, napata pesa nahitaji mimi, kama ni nyumba najenga.
ndio kinatokea nini?
Siku 500.
Kila baada ya siku 500 unaweza kufanya jambo lako,
Nafanya jambo langu lolote kupitia hii hapa.
hata ukitaka ununue meli.
Yaani nanunua. Hapo hakuna kafara kumua mtu mpaka upate hivyo vitu, sio upate hela. Yaani kwa mtu ana shida yoyote, anataka kutibiwa, anataka kufanya chochote, anataka pesa, huui mtu hata mmoja, hata yani huue hata ndugu yako hata mmoja. Hakuna kafara ya ndagu ya hela ukataka kumuue mtu. Unataka si biashara ya nini ya maduka, unataka kupenda, unataka kurudisha mke wako, unataka kurudisha mume wako, unataka kumfanyaje? Hapa humuui mtu hata mmoja. Mimi naweza kukufanyia kitu chochote, mapenzi ya kawaida kawaida, lakini vitu vingine ambavyo vitu vingine nampigia ndugu kiongozi wangu, namwambia bana, kuna moja mbili tatu, namuunganisha, unaenda mwenyewe, unatibiwa vizuri bila tatizo lolote. Ila moyo wako tu wewe unajiamini, moyo wako kufanya chochote unachoweza. Ukitaka ndagu ya pesa, unataka nini, wewe wafugaji wa ng'ombe, si wafugaji wa kuku, mimi kuku wanakufa kufa, si wanafanya fanya nini, mimi nataka niwe na kuku wanataga watoto wote wanakuwa kwa pamoja. Vyote dawa zizo jamaa nazo. Na wagonga sio mmoja, ni wala huko wapo, Mtwara, Lindi wote wapo, Kigoma mwenyewe ndio wamejaa. Kwa sababu Kigoma mnaroga wote, mganga yote yule anafanya chochote kile. Itopo ni Kigoma, ziwa Tanganyika ndio kina vitu vyote Tanganyika. Yoyote asitambe yote zaidi ya pale. Na kiongozi ni Lukuga ndio anamtumia.
Hilo jini la Lukuga ni jini limetengenezwa na mtu ama
Nilipo kabisa ndio yani ikisema daraja hapa alipiti, alipiti daraja. Nikisema hapa ndege haipiti, haipiti. Imechafuka roho yani maana yake. Huyo ndio kiongozi wa ziwa Tanganyika, jini la Lukuga. Limeambatana na mto ambao unatokea mpaka Kongo. Unapita chini kwa chini. Na ukitokea Kongo kama una jambo lote lile pale, una Kongo, ukitoka pale Kongo ni moja kwa moja unajua unaenda Nigeria. Yaani Kigoma ni ngazi ya kwanza.
kiuchawi?
Kwa mkoa wa Tanzania ni ngazi ya kwanza. Yaani asikudanganye mtu hata mmoja. Pale Kigoma ndio kila kitu chochote nakijua, hakuna mkoa wote wa kukanyaga pale. Watafanya kila kitu chochote bila maji ya ziwa Tanganyika, bila kufanya kazi. Hamna chochote kinachofanyika. Wote mganga yote nimuulize mtu yoyote, na tembea kwa mganga yote namjua wewe. Yaani mkoa wote unajua, tembea kwa wote kwa atakwambia paka kanyaga ziwa Tanganyika ni Kigoma in top.
Mambo ya ziwa Victoria sio nini,
Hakuna kafaza kuua mtu. Wewe una shida baba, wewe kama hata wewe mwenyewe mwandishi wa habari una shida bana, mimi nataka nifanye hii, nataka mimi hii TV ya kwangu hii kipindi kiwe kikubwa kiwe yani kama Clouds iwe kama Crown ya Alikiba sijui Wasafi ya huyu nani mwenyewe nani Nasibu Diamond Platnumz, unakuwa Lukuga anakusaidia ukienda pale Kigoma.
Mwenyewe.
Lukuga ni jini moja hatari sana, halina kichwa, miguu utaiona. Bonge la jitu. Ukipinga linakunyosha. Hii hapa ngoma umeiona. Ameshakuelekeza. Kila kitu nimekuelekeza kazi yake, sio? Hii hapa ni siku ambayo natoka naifuata sasa, natoka huko tarehe ambazo nimetoka mimi, nimetoka Kigoma mjini nyumbani na nipeleka huko Nguruka. Ndio hii hapa.
Tiketi.
Tiketi. Washahidi unaangalia ukianza kazumu na ule na gari gani nimepanda na nimepanda hii hapa. Siku ya kuja Dar es Salaam ni tarehe hii hapa.
Panda treni.
Treni Mama Samia, yani kwa maarufu ni Mama Samia Express. Unapanda leo, kesho umefika. Hakuna longolongo. Mama yetu, mama wa taifa, mama wa taifa letu hili. Ndio hii hapa, treni hii hapa.
Okay.
Hii hapa. Nimepanda tarehe 13 mwezi wa 9 2025. Ndio nimefika Dar es Salaam. Kwa hiyo ukihesabu kwanza mazungumzo wangu mpaka leo nimekuja na mizigo hii hapa.
Baada ya kumaliza mizunguko.
Kwa hiyo ni moto wa kuokotea mbali, story inaendelea. Ukitaka story ile njoo kesho, hata kesho kina kesho kutwa bado vitu vinaendelea. Kilichotokea baada ya kufika Dar es Salaam ni nini kitokea, nimetokea nini na nini, nitakwambia kitokea nini baada ya kufika Dar es Salaam, nitokea maajabu gani?
Kwa hapo saizi unasubiria siku 500 ili kuone maajabu.
Siku 500.
Na leo uko katika siku ya ngapi katika siku 500?
Yaani hapo ukipiga mahesabu toka tarehe 13 mpaka 14 ndio nimefika hapa. Ndio upige mahesabu mpaka leo, toka 14
Yaani ni kama una siku 30 na kitu.
mpaka leo. Kwa hiyo bado hata siku 100 sijatimiza. Sasa na vyote hivi vyote unavifanya hivi ukiwa umevaa hivi.
Siku
Samani, naweka mic, naangalia mpaka picha. Unavaa hivi. Uvai rubega, uvai aje, masharti yake. Unafanya hivi, umevaa hivi. Niangalie vizuri kiongozi. Navaa hivi. Hivi. Nafunga hivi. Unapotaka kuomba jambo lolote lile, unafunga hapa kwenye mguu. Si unaniona kwenye mguu? Funga kwenye mguu. Sawa. Hapo nafunga hivi. Nafunga hapo, kwa hiyo utakuwa ni ndefu, unafunga hapo. Unafunga kushoto, kulia. Hapo unafunga. Unafunga sasa hapo. Kwa hapo nishafunga nywele sasa hivi hainienei. Sawa? Ndio unafunga hivyo. Hizi hapa unakuwa umezivaa hapa. Ndio unaanza sasa mambo yako sasa. Kama ni kuongea unaanza kuongea na vitu vyako unaongea. Hii ndio mic bana, nataka hivi na hivi, nataka jambo hili na hili na hili. Ukitaka kitu chochote, hata hii hapa chungu hichi. Niongee sasa, nikuelekeze sasa live. Chungu hichi. Wewe si mwanao anasumbuliwa na kichwa chako, si anafanya fanya yaani yani sikufichi na sichezi comedy hapa, naongea la serious. Chochote kile kinachokusumbua chochote kile. Nikawa nimeshika hivi vitu, nikaongea, nikakoroga na hii nani yangu hii. Hii. Sawa. Nikakoroga kwa manuizi yako ambayo mimi nanuia mimi ambayo umenipa maelekezo yako. Nikamchanja hii. Hata kwenye mafanikio lazima utoboe. Hii hapa nikakuchanja. Naomba usogeze hapa, naifungua leo uangalie ndani kuna nini. Sio kasema imefungwa tu hapa, nafungua moja kwa moja uangalie.
Sawa she. Fungua hivi. Naona. Fungua. Sasa akasema eti jamaa anaigiza, hamna, sio kuigiza, anaongea vitu ambavyo ni ukweli. Hii hapa. Hii ni dawa kweli. Hii. Sidanganyi. Mganga yote anajua hichi kitu. Mganga yote anajua. Akiangalia hivi. Hichi ni chuma, chuma mkolombia. Chuma mdananda ndio hii hapa. Chuma kwa chuma cheche ndio hii hapa. Nikikushana mzazi ngoma hii lazima utoke tu kimaisha. Unatoboa kaka, hata kama umefeli shule, hapo unatoboa hapo. Una akili mbovu mbovu hapa itakaa vizuri. Hii ni chuma. Unasoma si shule haviingii kichwani, za vifanyaje hapa? Nikoroge hii hapo. Babu umeiona? Yaani njoo upige kamera tena vizuri.
Ni ya maji maji.
Hii piga kamera vizuri. Unaona hapa? Haijachemshwa, yani haijapikwa. Kwamba imechemshwa lakini hapa inatoa mapovu kama imechemshwa. Unaona uongo babu?
Naona.
Si hapa kabisa unaiona. Hiyo sio waganga wako wanakuambia tu waganga si yule anakuambia si nini na nini si dawa yangu haitaki kuonekana, hamna. Hii sasa ni utandawazi.
Na imechanganywa nini na nini bwana?
Sasa hivi vitu vya kuchanganya muda siwezi kuongea. Maana watoto akakimbia hapo. Unakuta kuna sura ya baba yako huko ndani. Tutakimbia. Hapa tufichi kitu. Sasa ni utandawazi, tuongea vitu vya ukweli. Wewe una shida zako nini, siji kakufanyaje mpenzi wako, siji kafanyaje hapo naonyesha vizuri tu.